Ipi basi? Kesho, umeanza na kesho. Kesho, kesho, I'm ready today. Maybe is this really hard? Maybe uko tayari. Mi niko ready now. Nieleze, twasonga mbele au la? Maisha ni leo, msema kesho ni muongo. Making the time to come and speak with me na kusikia everything that I've come to share and actually learn from Tanzania. I know nimetoka Kenya and I'm Kenyan, but I still, us in Kenya, we admire Tanzania's industry. We believe that, or I believe that Tanzania and your music is amazing. Your industry is amazing. It's grown. Kenya, we used to have an amazing industry. It's changing a bit, but I think the way your music is going, I wanted to come and share my music from Kenya because I believe we're so close. Sisi ni wajirani. I don't understand why we can't work and fuse and learn from each other. It's amazing how hata, I think juzi, even one of your president was embracing the music industry. That's huge. Hata, kuangalia vile Idris has been given land here. It's just amazing how the country is embracing music, wasanii, actors. So for me, I wanted to come and share what I'm doing here with Tanzania. The other thing nimeona is how the media munawasupport wasanii. It's really amazing. We get a lot of your music. Tunaona vile mnafanya mtandaoni. I mean, it's amazing. So it's something that as Kenyan artists, it's sitaki kusema vibaya, because sitaki, I don't want to step on anyone's toes, but it's important for us to recognize how Tanzania has grown as an industry, even if we can say the countries are, I don't know, I don't want to say that, ati tuko mbele ama nani uko nyuma, but as Tanzania, your industry is crossing borders, even to the US, they know your music, to the UK, wanajua mziki yenu, and the industry is bigger than what you guys might think from outside looking in. So that's why I'm here releasing a song called Be Mine. It's a song niliandika na, or niliandika, but was produced by Mkenya yuaishi Dubai, anaitwa Salim Rashad. Pia yeye ni Mkenya, ametoka Mombasa, so the sound is Kimombasa, Kimombasa, which I think also resonates with Tanzania. So that's why I'm here. To appreciate your culture and to release my song in a place that I feel will embrace music, even if I am from Kenya.
Okay. Yes, labda Habiba, kwa watu ambao wanakutazama hapa, najui kuna nyimbo ambazo ulizitoa ukiwa na Nameless kipindi kile.
I don't mean the old school.
Okay, labda ungetupatia tu kidogo vionjo.
Ya gani?
Kesho, Sunshine.
Ipi basi? Kesho, umeanza na kesho. Kesho, kesho, I'm ready today. Maybe is this really hard? Maybe uko tayari. Mi niko ready now. Nieleze, twasonga mbele au la? Maisha ni leo, msema kesho ni muongo. Hiyo ndio kesho.
Wimbo wako ni kitu kizuri sana. Nataka nijue shida iko wapi kwa Kenya kwa upande wa wasanii wa kike. Kidogo na wasanii wa kiume tunawasikia wakiachia kazi, ila wasanii wa kike mmekuwa wachache. Mtu kama Victoria Kimani hatumsikii kabisa. Kidogo Nadia Mukami anafanya kazi, anaachia ngoma. Wewe pia unapambana bado. Tanasha nadhani ana kama miaka 2 yupo kimya. Namba ya wasanii wa kike Kenya ni chache, lakini pia wengi hawafanyi kazi. Shida iko wapi kwamba
Sasa siwezi ongea juu ya msanii mwingine. I don't, siwezi elewa kwa nini wanaanza alafu wanakaa. I don't know. But ya kwangu it was because nilikuwa nasafiri. So nilikuwa South Africa nikitoa nyimbo zangu pale, and then it's like nikambe yani the music ukitoa South Africa haitoki East Africa. The crossover ni ngumu. So lazima uwe pali mengi. And the thing about it is, if I'm honest, hakuna budget ya kutoa nyimbo South Africa, alafu pande ndege uende Tanzania, alafu uende pande ndege uende Kenya, alafu pande. So I think, I don't know. Hiyo swali hata siwezi jibu, lazima tuwaulize wao.
Kiufupi financial.
Au mazingira ni magumu kwa wasanii wa kike Kenya?
The music industry si uongo, it's a man's world, yeah. So maybe that's something lazima niende ni investigate kwa sababu sielewi mimi. Labda, I don't know. I can't tell you.
Sawa, umekuja Tanzania kufanya media tour kwa sababu umeona nguvu ya huku, media zinasupport wasanii. Unafikiria pengine kazi zinazokuja kufanya na producer wa hapa Tanzania, labda S2 Keys, Aba na producer wengine, lakini pia hata collaboration na wasanii wa hapa, hiyo ikoje kwa upande wako?
Swali ni gani?
Kwa kazi ambazo zinakuja, ukiacha hii ambayo umetoa, unafikiria pengine kufanya kazi na producers wa Tanzania, kwa mfano S2 Keys, Aba na producer wengine, lakini pia hata collab na wasanii wa hapa
Oh yeah. For sure. Yeah, tunaongea na we're talking to some artists at the moment. Na inshallah kabla nitoke Tanzania kutakuwa na collab. Yeah.
na
That's part of the reason for coming.
watumie pia producer wa hapa?
Ehe, lazima.
Okay.
Yes.
Nani pengine unatamani sana kuambia, au hiyo ni exclusive?
Nitawaambia baadaye.
Off camera.
Yeah.
Anyways, cha mwisho nataka uzungumzie ngoma yako. The way umeitengeneza unaona kabisa inakwenda ku compete na ushindani wa mziki ambao tuko nao sasa hivi. Tunaona East Africa tunashindana sana na wasanii wa South Africa, huku wa Nigeria, huku wanatoa mapiano, huku Afrobeats, unajua. So kwa nature mziki wako, mashabiki wako wa expect kwamba target yako ni unataka ukacompete international, especially kwenye matuzo makubwa na vitu kama hizo.
Wajua nini, for me music is from my soul yani. So wakishika, wasiposhika, it's music that I feel that my audience will appreciate. Vile nilitoa Sunshine, ilikuwa sound yangu, nikaenda My Reason, Kesho, my audience ilikuwa imeni embrace vile niko. So every artist can't be the same, itaanza kubo. So I don't, trend iko, lakini I also have a style.
Okay.
So inshallah ile style ya Habida, they'll appreciate.
Okay.
Mabadiliko ya muziki unayonaje kwa sasa kulinganisha na kipindi kile cha nyuma?
Kama kila kitu, there's an evolution. So hata Zouk imekuwa kizomba, Soulful House imekuwa amapiano, audience pia inabadilika. So I think audience yangu bado wako na mimi and the sound vile naitoa itakuwa poa. And I
Ngoma unapata wapi?
think sound yangu iko sawa.
YouTube wapi?
Okay. Sawa.
I think inalingana kiasi na kizomba.
Sawa.
I like kizomba.
Sawa, ongea na mashabiki zako, ngoma yako mpya wanapata wapi na wakufuatilie kupitia wapi, peji zako pia kwa ambao hawakufahamu.
Okay. What's up Tanzania? This is Habida. Nimekutembelea kuleta nyimbo yangu mpya Be Mine.
You can find it on my YouTube channel, The Real Habida. I'm on Instagram, The Real Habida. Facebook zote, Habida's World. Nitafute, let's work together and listen to my new music.
Nimeiacha kwa hapo vitu.
I did this for you.